Niwakumbushe, mnakumbuka BBI ilienda wapi? Dakika ya mwisho hapo ndio tunaelekea na nyinyi, mtajua kwamba hamuna pesa na hamuna rada. Nataka kujua hii Kenya, ninawakumbusha hii Kenya hakuna mahali Gachagua naenda. Mnataka 2/3 MPs. Jana usiku tumepata wabunge 15 kutoka Milima Kenya. So tuna gain wabunge. Ikifika mahali ya kupiga kura, mutakamua ng'ombe ambaye imekamuliwa kitambo. Tumeshakamua ng'ombe yenu bwana. Mwache kujipanga bwana. Mpunguze joto watu wa ODM. Hii vita si ya ODM. Hamukupigia Ruto kura. Muachie sisi wa Kikuyu tupambane na Ruto.
We ni Kikuyu.
Muachie sisi wa Kikuyu tupambane na Ruto bwana.
We ni Kikuyu.
Watu wa ODM, hii vita si yenu, hii vita ni ya Wakikuyu na Ruto.
Na we ni Kikuyu.
Tuachie sisi kama watu wa Gachagua tupambane na Ruto. ODM, hii si vita yenu bwana.
Na we ni Kikuyu.
Mambo ya kuchukua mambo ya kura ya maoni imegeuza jukwaa. Ndugu zangu, nataka kusema hivi bila kuwaficha ya kwamba inadaiwa, nimesikia mbunge mwenzangu amesema kwamba Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, msemo kweli, ati ameiba 5.2 billion.
5 billion.
My friend, kuna mtu anajenga estate Singapore, kuna mtu anajenga estate Australia, kuna mtu amenunua Boeing 6 ambapo Boeing moja ni 14 billion, akanunua 6 akapeleka UK. Bwana, sisi sio wajinga bwana.
Aya.
Kufa dereva, kufa makanga.
Aya.
Naongeza pesa.
Ah.
Leta bwana.
Ah.
Leta bwana.
Anasema anaongeza pesa.
Leta bwana.
Amesema anaongeza pesa.
Leta bwana.
Enda uongeze.
Weka, weka, weka bwana. Weka, weka 200 alafu leta, leta niweke pin bwana. Acha hiyo bwana.
Gachagua must go.
My friend, tukiondoa Gachagua tunaanza na nani? Na Ruto. Tukianza kutengeneza Kenya tunaanza nani? Na Ruto. Hakuna siku tutawacha shingo tunatoa tumbo. Hakuna. Tunaanza na kichwa tukiteremuka chini. Kufa dereva, kufa makanga, Ruto must go, ndio Gachagua mfuate.
Hakuna.
Mwache hiyo mambo yenu. DJ, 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 DJ. DJ, DJ. Nataka kusema hivi, nimeweka 250, so msipimie hewa. Nataka kusema hivi. Maswala no, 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 bwana Spika. Maswala ya siasa lazima tukubaliane sisi wenzetu bwana. Kwanza hii mjadala ni nzuri, kila siku mlete ulipe pesa ndio tupige siasa hapa. Nataka kusema hivi, tunataka kuona watu wa ODM hawana pesa, wako na pesa gani?
Watu wa Ruto wako na pesa.
Ruto amechukua pesa mpeleka Singapore, wako na pesa. Mko na pesa? Hamuna bwana. Subiri ndiye ameongeza 1000. Watu wa Gachagua. Hamuna pesa bwana.
Elfu moja, elfu moja amepewa.
Nataka kusema hivi. Kama Gachagua ameiba 5.2 billion, je, Mudosi ameiba ngapi? Mudosi amenunua vitu ngapi? Ha? Tunataka kusema hivi, nimesikia mbunge mzangu amesema kwamba mambo ya afya. Afya amekuwa devolved kwenye county government, sio Gachagua. Sony Sugar imeliwa, Gachagua ndiye alikuwa mbunge Sony huko. Alikuwa ndio. Ti. Okoth nani? Mheshimiwa gavana wa Migori, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, ameshindwa kulipa stima. Kule Migori imekatwa kwenye hospitali na jengo ya serikali. Ni Gachagua ndiye amekula pesa ya stima.
Ni Gachagua.
My friend, wacheni siasa ya peni mbili bwana. Gachagua is here to stay.
Sawa bwana.
Gachagua haendi mahali popote. Gachagua is here. Gachagua is our property. Tuta protect our deputy president elected, not nominated.
Umelipwa.
My friend, Mheshimiwa Spika, nikimalizia.
Umelipwa.
Nikimalizia Mheshimiwa Spika.
Utauliza hiyo swali unataka kuuliza. Kuna swali?
Protect me Bwana Spika. Protect me Bwana Spika bwana.
Uliza swali. Basi nyamaza.
Aulize na pesa. Kama hana pesa tulie bwana. Sisi watu wa Riggy G bwana. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakipayuka ya kwamba mambo ya maendeleo, Gachagua akisema huko Mount Kenya maendeleo haifanyiki. My friend, ask your governor. Kwani Gachagua ni governor wa Migori? Gachagua ni governor wa Homa Bay? Gachagua ni governor wa Kisumu? Gachagua ni governor. My friend, governor wetu wa Nyanza wafanye kazi, wacheni na mambo ya Gachagua.
Na si wanafanya.
Kisii ilijengwa na Nyachae. Sisi tukiingia kwa serikali ambayo tumesaidiwa, baadaye tupeleke maendeleo, tunasukuma Gachagua. My friend, Usinitishe na pesa bwana, mimi ndio pesa bwana, mimi ndio Gachagua.
Mjukuu, mjukuu.
Usilete bwana. Tulia, naongeza na nikimalizia.
Mjukuu, malizia, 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 malizia. Ah, malizia.
Nikimalizia.
Watu wa Homa Bay wanasema watu wa Homa Bay wako na ghorofa mbili, wamepewa city na Ruto.
Tulia.
Na ghorofa mbili. Sio ni maendeleo?
Tulia bwana. Maendeleo gani? Tulia bwana Spika. We pia umekuwa kwa Ruto. Nataka kusema hivi.
Uko na 50 hapo?
Nataka kusema hivi. Kwa mambo ya uchungu bwana Spika, nikimalizia ya kwamba sisi kama watu wa Western Region
Kwani we pia ni Mluya?
tumegeuka kama chombo.
Order, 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 member. Member,
Kwa tena we ni Mluya?
Tulia, tulia, nakuja kwenu.
umesema hapa, order. Member, umesema hapa unatoka Central.
Nyinyi kama Western Region, yeah, nyinyi kama Western Region, nyinyi kama Western Region, badala mkiingia kwa serikali mkule, nyinyi mnasema kwamba Gachagua ondolewe.
Oh.
Kama mnataka kujua Waluya ni wajanja, ndio Waluya next 2027 Waluya ndio wanakuwa deputy president.
Hawezi kuwa.
Waluya watakuwa, nyinyi mulie bwana.
Watoe wapi? Watoe wapi?
Angalia Didmus Barasa alikuwa anapiga Gachagua. Wakati wa kupeleka mswada katika kwenye bunge, Didmus Barasa aliingia mitini. Akaambiwa na Wetangula, wache mchezo kijana. Tunaingia serikali 2027, Ruto tunampeleka nyumbani. Hiyo ni siasa safi. Sasa watu wa ODM ndio wamejaa mambo ya serikali. Nataka kumaliza kusema hivi. Tufanye siasa ya maendeleo bwana Spika, tufanye siasa ya kujenga.
Yes.
Tuache siasa ya kukuja kublackmail watu.
Yes.
Mimi ninasema hivi nikimalizia kwamba hakuna mahali Mheshimiwa Rigathi Geoffrey Gachagua anaenda. Na akienda, my friend, tunaanza na Ruto saa 12. Kenya ni yetu. Mali ma no, protect me bwana Speaker.
Order, order, order. Order, yes. Malizia, malizia.
For 30 seconds.
Yes, malizia.
For 30 seconds bwana Speaker. Nasema hivi bwana Speaker. Mambo ya corruption. Mambo ya corruption. Nauliza mara ya mwisho. NHIF imekulwa. Ni Gachagua ndiye amekula NHIF?
Yeah.
Eh? Hebu rudia hiyo swali.
NHIF ni Gachagua ndiye amekula?
Eh.
Ndugu yangu, hii kampuni ambayo imeletwa mpya ambayo koti imekataa, ambayo najua inaitwa ni Sweep ama Sweep. Sha ama Sha ama what? My friend, hatuwezi fanya mtu akuwe tajiri ationdoe NHIF alete kampuni yake tajiri. Tumekataa. Tumekataa. Mheshimiwa Rais alete arudishe NHIF kwa sababu watu wanakufa hospitali kwa sababu wamekula pesa ya NHIF, ndio wanunulia wabunge. Hatutakubali kutajirisha mtu bwana.
Yes.
Amen.
Msikuwe kama nyani yenye haoni kundule anaona mwenzie bwana.
Yes. Na?
Nyinyi ndio mmepora Kenya. Gachagua hana deni ya mtu bwana.
Amen.
Asante, asante.